Info Channel. Subscribe now.
Korea Kaskazini yaonesha makombora yake ya masafa marefu. Na mtazamaji, hii ni Gangana Info Channel, karibu katika taarifa zaidi. Korea Kaskazini imeonesha onesho lake kubwa zaidi kuwahi kutokea la makombora ya masafa marefu, yani ICBMs, idadi ambayo wachambuzi wanasema inaweza kuleta changamoto katika mfumo wa ulinzi wa Marekani. Takriban dazeni za ICBM za masafa marefu zilioneshwa kwenye gwaride la kijeshi siku ya Jumatano. Kiongozi Kim Jong-un alionekana kwenye gwaride la usiku wa manane akiwa na bintiye mdogo zaidi. Kuonekana kwa Kim Ju-ae ambaye ni bintiye mdogo kumechochea uvumi ya kwamba anaweza kupewa nafasi ya kuwa mrithi wa taifa hilo. Idadi ya makombora ya masafa marefu iliyoonyeshwa kwenye gwaride hilo imezua wasiwasi mkubwa. Wachambuzi wanasema idadi kama hiyo ya makombora ambayo kwa sasa ni ikiwa katika nadharia inaweza kugonga hadi nchini Marekani. Vyombo vya habari vya Korea Kaskazini havikutoa maelezo zaidi, lakini vilisema kwamba silaha kama hizo zilionyesha uwezo mkubwa wa kuzuia mashambulizi na kushambulia. Picha zilizochapishwa na vyombo vya habari vya Korea Kaskazini Alhamisi asubuhi zilionekana kuonesha zaidi ya dazeni za ICBM zikipita katikati ya uwanja wa Pongai zikiwa zimeambatana na jeshi la ardhini. Baadhi ya wachambuzi wa Korea Kaskazini walisema kuwa onyesho hilo pia lilijumuisha kombora la ICBM. Makombora ya mafuta imara yanaweza kurushwa kwa haraka zaidi. Hata hivyo, utawala wa Kim haujawahi kufanya majaribio ya makombora ya masafa marefu ya mafuta. Hii ni mojawapo ya malengo makuu ya Korea Kaskazini ya kuboresha nyuklia, alisema Ankit Panda, mtaalamu wa sera za nyuklia katika shirika la Carnegie Endowment for International Peace. Tunapaswa kutarajia kuona majaribio ya kwanza ya ndege ya makombora ya masafa marefu ya mafuta katika miezi ijayo, aliliambia BBC, shirika la utangazaji la Uingereza. Aliongeza, upanuzi wa ghala la silaha la ICBM la Korea Kaskazini uliwasilisha uwezekano wa changamoto kubwa za mipango ya kijeshi kwa Marekani katika mzozo, kwani itakuwa vigumu kwa Marekani kupata kuharibu ICBM zote za Korea Kaskazini. Gwaride hilo linakuja mara baada ya mwaka mmoja wa kurekodi majaribio ya kombora na Korea Kaskazini kukiuka vikwazo vya uchumi vya Umoja wa Mataifa. Hilo linasababisha kuzuka kwa mvutano kadhaa kwenye peninsula ya Korea. Shirika la habari la Korea liliripoti gwaride hilo lilisisitiza uwepo wa nchi hiyo. Shirika la habari la Korea liliripoti gwaride hilo lilisisitiza uwepo wa nchi hiyo kuwakabili maadui zake nuke kwa nuke, makabiliano kwa makabiliano. Picha zilizochapishwa zilionyesha Bwana Kim akiwa amevalia koti jeusi akikagua safu ya wanajeshi walioshika bayoneti na kutoa saluti huku wanajeshi na vitendo vya makombora vikipita. Picha ilipigwa akitazama gwaride kutoka roshani na Ju-ae akiwa kando yake. Huyu Ju-ae ni binti yake mdogo. Kuinuliwa kwa Ju-ae ambaye anaaminika kuwa na umri wa miaka 10 imekuwa jambo jingine muhimu la kuzungumziwa na waangalizi. Picha za vyombo vya habari vya serikali vilimeonyesha akisimama katika karamu kabla ya gwaride na viongozi wa kijeshi, ambapo ameketi katikati ya Bwana Kim na mkewe Ri Jo Sol ambaye kwa kawaida hupewa nafasi ya baba yake. Watatu hao walipigwa picha wakitabasamu na pembeni yao walikuwa na makamanda wa jeshi wakuu wa kijeshi. BR pia alionekana akiwa amevalia mkufu wenye kidani chenye umbo la Hwasong 17 ICBM, kombora kubwa zaidi la Korea Kaskazini ambalo lilifanyiwa majaribio mwaka jana. Kim Jong-un anaripotiwa kuwa na takriban watoto watatu akiwemo mtoto wa kiume mkubwa na binti mdogo Ju-ae anaaminika kuwa mtoto wake wa pili. Alionekana hadharani kwa mara ya kwanza miezi mitatu iliyopita mnamo mwezi Novemba wakati baba yake alipompeleka kwenye uzinduzi mkubwa wa ICBM.
Ingawa nafasi ya urithi inaweza kuwa hivyo, ni mapema sana kufikia hitimisho, Bwana Williams aliliambia BBC. Bwana Panda alisema umaarufu wa Ju-ae katika miezi ya hivi karibuni unaweza kuashiria kwamba Kim anatarajia biashara ya nyuklia ya nchi yake kuwa jambo la vizazi vingi.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.